Hawezi kusahau yeye binafsi. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa, nadhani,
Ilikuwa Tanga hii kama sijakosea, niliwahi kuona kuna clip moja iliwahi kutrend kidogo.
yeah. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa tayari kujitolea kwa ajili ya Yanga. Yaani ni mwana Yanga kabisa kutoka moyoni. Kwa watu kama hao ni watu ambao wanakumbukwa muda wote kwamba kuna kipindi ambacho tumepitia kipindi kibaya, mwisho wa siku tumevuka na sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi ambacho ni kizuri. Then unawaaga mashabiki zako. Ni kitu ambacho ni kizuri. Hata ukitaka kurudi kesho na kesho kutwa, milango inakuwa iko wazi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona ameondoka kwa wema. Wapo wengi sana ambao wamekuwa wanaondoka kwa kashfa, wanatukana na nini, lakini yeye hajafanya hivyo. Nimpongeze katika hilo jambo.
Mzee wa takwimu unasemaje?
Niseme maisha kwanza, lakini mi nimpongeze Nugaz kwa sababu wakati Nugaz anapewa nafasi Yanga alikuwa Nugaz wa kawaida, lakini anaondoka Yanga akiwa Nugaz mkubwa, amejibrandi kwa kweli, na ni msifu kwa sababu alivyokuwa Yanga alikuwa hajajisahau. Hajajisahau kivipi? Angalia watu ambao au makampuni ambao alikuwa anafanya nao kazi, jinsi anavyoya brand, jinsi anavyoyanadi, unaona kabisa kuna uwezekano mkubwa hata baada ya kutoka Yanga akawa na nafasi sehemu nyingine kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo hii inatupa funzo kwamba kwa sehemu usijisahau sana, kwa sababu hizi position ni za kupita, lakini pia tengeneza huko mbele yako, kwa sababu ukiishi vizuri na watu unakuwa na future nzuri tuseme, kwa sababu kwa Nugaz mimi nimeishi naye sehemu fulani, nilikuwa nafanya naye kazi, namjua vizuri sana, nimefanya naye kazi, namjua vizuri, na ni mtu ambaye kwanza ana maono, na pia tofauti na hiyo ni mfanyabiashara.
Yeah, ndio. Umefanya kazi wewe. Yeah.
Kwa hiyo kama atajiengage kwenye biashara, maana yake anaingia kwenye biashara akiwa mkubwa, akiwa na backup ya Yanga, tofauti na alivyokuwa anafanya zamani. Kwa hiyo Yanga imemnufaisha Nugaz na Nugaz pia amenufaisha Yanga. Kwa hiyo mimi kwangu ni win-win situation kwa kote, kwa sehemu zote mbili.
Atakuwa ameongeza pia mtaji mkubwa tu wa marafiki naamini katika kazi hii tangu amejiunga na Young Africans.
Kabisa kabisa.
Iko hivyo, lakini kuhusiana na kamati unasemaje, Job? Kamati ya mashindano.
Kamati ina vigogo. Kamati ina vigogo ambao,
Wewe ulikuwa sio muumini sana wa hizi kamati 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 kamati.
yeah, of course, si mpaka sasa hivi sijawahi kuwa muumini wa kamati hizo mpaka sasa hivi, lakini nitazungumzia kwa watu ambao wameonekana kutajwa kwenye hiyo kamati, ndio watu ambao walikuwepo kwenye Yanga inafanya vizuri. Yeah, of course Bin Club namuona hapo. Ukimwona Bin Club unaelewa nini maana hiyo kamati, yani hiyo kamati imejitosheleza kiasi gani. Kwa na wamepangwa katika kamati ambayo nadhani inaonyesha au inaashiria kwamba kuna jambo ambalo Yanga amelikusudia zaidi msimu huu, hususan ni swala la ubingwa. Kwa sijui itaenda kufanya vipi hiyo kamati, lakini ina watu wa kazi. Though mimi sio muumini wa kamati.
Kamati ilikuwa imelenga kuvunja kundi ndani ya Yanga. As much as I know, wakati Yanga ina felifeli hapa karibuni, kuna watu wengine wale conservatives walikuwa wanasema, unajua bwana, sawa hela ipo GSM nini, lakini watu wa fitina pale hamna, yani Elsa anahitaji watu wa fitina karibu karibu yake nini.
Wamzunguke.
Sasa ndio hawa ambao walikuwepo wanashirikiana na owner, mimi bado naita owner wa Yanga aliyepita Bwana Yusuf Manji kusukuma gurudumu mbele. Kuna watu pale ukisikia habari zao wapo, hasa mtu kama Sefu Magari pamoja na Bin Klebo, let alone Davis Mosha.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Unajua kabisa hapa Yanga wanaandaa kitu cha fitina, na nadhani vile vile wameitangaza haraka kwa sababu ya mechi inayofuata ya kimataifa. Unajua kuna watu wanajua zile hizi fitina za namna hiyo na loko vile vile. Mpira wetu bado Jobu akubali, asikubali, hatutaki, lakini ndio kwenye fitina na no, mimi mwenyewe sistaki au
Hizi kamati haziepukiki hizi.
Tuna njia zetu za kuishi
nazitaka zinaweza zikawepo, lakini baada ya kuwepo. Kwa mfano Simba hakuna hizi kamati, lakini kuna watu wanaofanya kazi za hizi kamati. Yaani structure yao ya klabu baada ya mabadiliko hakuna hizi kamati, lakini kuna watu nawajua wanafanya kazi kama za hizi kamati.
na zaidi.
Kwa hiyo na kwa structure mpya ya Yanga hazina muda mrefu zitaondoka hizi kamati, lakini kuna watu bado wataendelea kufanya kazi kama hizi.
Sasa service tunaenda kwa structure iliyopo ya mabadiliko. Sasa hii structure iliyopo ya mabadiliko ya Young Africans ina kamati?
Sasa iliyopo sawa, ndio nasema hata ikiondoka, kwani Simba si imeondoka structure? Lakini Simba tunaona kuna watu wanapiga kazi, mimi nawajua.
Mechi za kimataifa, za ligi, za nini, kwa ajili ya kuhakikisha timu yao inashinda na kuchukua mataji, ingawa hawako rasmi kwamba hii ni kamati ya nini, wanaishia labda tu kwa majina ya kwamba wako kwenye bodi. So ninachotaka kusema ni kwamba hao watu nawaona so far wanatumikia kamati kwa mujibu wa katiba iliyopo kwa ajili ya fitina mechi zijazo za kimataifa za Yanga, za ligi. Na huu ni mpira wa Afrika bwana Jobu, kwa sababu kuna wakubwa wa Afrika wengi nao wanafanya mambo hayo hayo, wakina Mazembe, wakina nani. Kikao kasikia Mazembe hajawahi kufungwa nyumbani, si tukafungwa mwaka jana. Wakati mwingine games zimemwelemea kabisa, lakini unashangaa wanatoka.
Hizi kamati zipo.
Kwa hiyo nadhani Yanga wametafuta vile vile kutengeneza umoja, kwa sababu ilionekana kama wakina Seif walikuwa wametengwa.
Wameachwa. Wameachwa.
Mi
Mkule, mimi nataka nizungumze issue moja. So kama sikatai hizi kamati kwa upande wangu, maana hata akina National Ahli wako na watu ambao wanafanya hizo kazi. Mfano unamtaja Mohsen Saleh ndo kigogo ambaye anaongoza kamati ya mashindano pale. Lakini ukiachana na yeye kuwepo kamati ya mashindano, lazima utakuta kuna chief analyst, kuna watu ambao wanafanya analysis kuangalia performance ya kila siku ya timu. Kuna kati Yanga amekuwa anapoteza performance, anafukuzwa kocha, sijui nini, haieleweki tatizo ni nini. Kama kuna analyst ambao wana analyze kiwango cha kila siku cha Yanga, nadhani kuna kitu ambacho tungekuwa tunajifunza. Mwisho wa siku nitafurahi kusikia Yanga wanamtangaza mkurugenzi wa michezo. Yaani hivi vitu nikishasikia hizi nafasi mbili, kuna watu ambao wamesimama pale, nitaona kweli Yanga wanaelekea kwenye mchakato wa mabadiliko. Lakini mpaka sasa hivi kama hizo nafasi hazina watu, bado sijatosheka.
Unaungana naye?
Mi naungana naye na nakumbuka nyuma huko, kama unakumbuka kulikuwa na Friends Simba na Simba Asili, kitu kama hicho. Na kulikuwa kuna mushkeli kweli kweli na Simba ilikuwa haijatulia kabisa. Lakini walivyokuja kuungana ndo mambo yakabadilika na Simba ikafika hadi hapa ilipo. Kwa hiyo kuunganisha nguvu za watu ambao walishawahi kutoil au kutoa jasho kwenye club ni kitu kizuri, kwa sababu hao hao wanaweza kawa maadui na hao hao wanaweza kawa wakaleta mafanikio. Kwa hiyo hicho alichokifanya Yanga kwanza kabla ya yote, kwa sababu structure ya mabadiliko kumbuke bado haijakamilika. Ndo kwanza Senzo ameingia kae pale aanze sasa kuweka mipango mingine yote flow mpaka ije ikamilike.
Na hii tunaanza kuchukua kwamba ni kama kazi ya kwanza ya Senzo.
Ndo manake. Lakini Senzo atahitaji watu na Yanga sio na watu, ndo wao wamewatangaza.
Okay. Mi na swali moja nataka niulize. Kamati ya mashindano hii hapa. Naombeni mniambie kati ya kamati hizi mbili ipi ni kamati ya muhimu kati ya hizi? Kamati ya usajili na kamati ya mashindano.
Kitu cha kwanza
Maana tumeona usajili ukifanyika lakini
katika engo unayozungumzia, mimi mwenyewe bado naamini kama anavyoamini Job, hakuna umuhimu wa kamati kama structure ikitengenezwa, hakuna umuhimu. Lakini so far kwa zinavyo operate, kwa taarifa yako, kwa mpira wetu, kamati ya